Hii ni W News ya Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Ripoti ni hii hapa. Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 60 toka kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT mnamo Julai 10 mwaka 1963, jeshi hilo limesema kuwa linakwenda kuweka mkakati wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanakuwa na hati ili kuepusha migogoro ya ardhi kati ya jeshi na wananchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kuhusu maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la JKT, mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Rajabu Mabele amesema kuwa baadhi ya changamoto na migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikijitokeza kwenye maeneo ya jeshi dhidi ya wananchi ni kutokana na maeneo hayo yalikosa hati miliki. Amesema kutokana na hali hiyo kusababisha migogoro kati ya jeshi na wananchi, wameona sasa ni vyema wakaanza kufanya utaratibu wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanakuwa na nyaraka halali ya umilikishwaji. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Kinachofanyika sasa hivi ili kuepusha hiyo migogoro, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanzisha mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na yanakuwa na hati. Hilo limeshafanyika na linaendelea kufanyika. Lakini sehemu kubwa hii migogoro nadhani baada ya kupata hati ya maeneo yote hii migogoro itaisha. Kwa sababu hii migogoro ukiuliza ilianza, ukifuatilia ilianza anzaje, nani alianza kuja hapa, utashangaa, utaambiwa mimi. Mwingine anasema alikuwepo, alivyoondoka akamuuzia mwenzake ambaye hajui historia ya pale kwamba ile eneo ni la jeshi, kauziwa akaja akakaa pale. Sasa yule ni Mtanzania na ana haki yake ya msingi, na ndio maana migogoro hii mara nyingi ukiangalia maeneo mengi ya jeshi wamesema basi ili tupindishe huu mpaka sasa ulikuwa unaishia hapa, sasa ili eneo tuliache, ili wananchi wameshaingia, tuchukue tuliache sehemu nyingine kwenye upimaji tunaliondoa, tunaliacha kwa wananchi. Tatizo lililokuwepo ni kwamba hakukuwa na hati miliki, sehemu kubwa zilikuwa ni allocation, na ndio iliyoleta migogoro yote. Lakini hii migogoro inaendelea kupatiwa ufumbuzi na itaisha, kwa sababu sasa ukikuta mtu anamiliki ana hati yake pale, si utaonekana wewe ndio unamfanyia fujo.
JKT katika kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa imejiandaa vizuri, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau wake, kwa maana JKT ni mali ya Watanzania, na hivyo wote tunajipongeza kwa kuwa na taasisi hii kwa kipindi chote hiki cha miaka 60. Ndani ya maadhimisho haya imeandaliwa JKT Marathon ya 2023 ambayo lengo la kuimarisha, lengo kama alivyosema afande, kuimarisha afya na kutukutanisha kwa ajili ya maadhimisho, pia kutangaza majukumu ya JKT na SUMA JKT pamoja na kutoa mchango kwa wahitaji kwenye jamii. JKT imekwisha andaa utaratibu wa kufanya registration kwa maana ya usajili kwa wadau kushiriki katika mbio hizo za JKT Marathon.